Alhamdulillah, nashukuru tumemaliza mechi salama na tumejipanga, tumejiandaa kuhakikisha mechi ya leo tunapata matokeo, na tunashukuru tumepambana kadri ya uwezo wetu, tumefuata maelekezo ya mwalimu, tumejitoa wachezaji kama mchezaji, tumehakikisha siku ya leo lazima tuende fainali. Mechi ya kwanza ilikuwa tunajua kitu gani tulichokikosea. Kwa hiyo naamini mechi ya fainali tushajua makosa yetu tuliyofanya mechi ya mwanzo. Naamini kesho kutwa Jumatatu tutarekebisha makosa na tutachukua ubingwa.
Mwanamme hafungwi mara mbili. Kwa hiyo sasa wamebahatika kutufunga mechi iliyopita, lakini hii fainali hiyo hatuwezi kwamba yani tusiweke heshima nyumbani, lazima tujitume, tufocus na kuchukua kombe. Zanzibar sasa hivi washone suti kwa ajili ya kombe hili. Hatuwezi kubali kufungwa mara hizi mara mbili. Kwa hiyo Wazanzibari wote tunashukuru kwa sapoti yao, wametuhamasisha, simu zilikuwa nyingi. Mwalimu wetu alituambia kwamba mechi ya leo itakuwa ngumu, lakini twende tukapambane kwa sababu fainali ni mbili, hii na hiyo inayokuja. Kwa hiyo tunashukuru kwa sapoti yao na tunashukuru kwa ushindi.
Kawaida mechi za kimataifa ndio zinapokuwa zinakuwa ngumu kama hivi, lazima iwe purukushani hapa na pale. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kupata matokeo.
Finali mnaenda kukutana na timu ambayo iliwafunga hapa mechi ya pili. Mmejipangaje kuelekea mchezo huo?
Mchezo utakuwa mgumu, lakini tutarudi katika uwanja wa mazoezi ili kufanya vizuri katika mchezo wa finali.